Tunatoka kwenye kilimo tulichokizoea cha kulima na kula, sasa tunakwenda kwenye kilimo biashara. Kama mnavyoona sasa hivi mahindi, mpunga, mbaazi na mazao yote ya chakula yamekuwa mazao ya biashara, na ndiyo mazao yanayofanya vizuri katika kujenga uchumi wetu. Sasa nimesema tumedhamiria kukuza kilimo na kwamba tumeweza kuongeza bajeti ya kilimo kutoka bilioni 460 huko nyuma, na mwaka huu bajeti iliyopitishwa na Bunge ni trilioni 1.25. Lakini pesa hizi zinakwenda kwenye maeneo kadhaa. Zinakwenda kwenye maeneo ya kujenga skimu za umwagiliaji maji, kwenye maeneo ya kukuza huduma za ugani, na kama mnavyojua tunatoa mbolea ya ruzuku. Serikali inabeba nusu gharama na mwananchi unalipa nusu gharama ili kukuza uzalishaji ndani ya nchi, tuwe na mazao mengi zaidi. Na tumeanza kufanya biashara na nchi jirani. Sasa hivi tunafanya biashara na Zambia, wanachukua zaidi ya tani 600,000 kutoka Tanzania kwa sababu wao wamepata ukame. Lazima tukuze tija na lazima tukuze uwezo wa maghala yetu ichukue chakula kingi zaidi. Sasa tunajipanga tuweze kufikia tani milioni 3 tutakapofika mwaka 2030. Tanzania yote tuweze kuhifadhi tani milioni 3. Jana nilitoa ruhusa mkoa wa Katavi iwe kanda inayojitegemea peke yake katika manunuzi ya nafaka na katika uhifadhi wa chakula. Tujielekeze kwenye uzalishaji ili mkulima anufaike, serikali inufaike, taifa kwa jumla linufaike. Kuna kama bilioni 14 zimetumika hapa kwenye mradi huu. Sasa kwa sababu Katavi tumeamua iwe ni kanda peke yake, lazima tuongeze uwezo wa kuhifadhi. Kile kilio cha kulima cha kudhulumiwa labda sifa ya mazao yake au grade ya mazao yake na uzito wa mazao yake sasa hakipo. Kuna mfumo mzuri ambao mkulima anapima mazao yake na anaridhika, na ni automatic, hakuingii mkono wa mtu. Unachokiweka ndicho kinachojiandika kwenye mizani kule. Tumekusudia kuipandisha NFRA kiutendaji, kiteknolojia, lakini pia kifedha. Mkulima alime kwa wingi, anayenunua kwa mkulima anunue kwa haki na kwa vizuri, anayeweka thamani, anayeongeza thamani ya mazao aongeze vizuri, anayeuza auze vizuri.
Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!